Access.
Yeah.
All Access tukafanya pia kuwakutanisha studio Alikiba pamoja na 33 kwa mara ya kwanza, na tulipata time ya kuzungumza pia na Alikiba kuhusiana na nyimbo yake.
Unafahamu? Au vipi?
Mwenyewe nakuona kazi yenyewe kijana. Yeah. Nafurahi sana.
Lazima tuhakikishe kwamba unaona kila kitu ambacho tunakuwa tumekuahidi utakiona. Last week tulipata time ya kuzungumza na producer kutoka Combination Sound, Man Walter, lakini vile vile tulipata time ya kuzungumza na 33, moja kati ya watu ambao waliparticipate kwenye ngoma ya Mvumo wa Radi. Ushanifahamu? Sasa leo tupo na Alikiba hapa hapa Combination Sound. Mambo vipi Ali?
Mambo ajab. Mambo more fire.
Ilikuwa ni plani yako kwamba baada ya kuoa ndo nitoe ngoma mpya au imetokea tu automatically?
Imetokea tu automatically, imekuja muda mzuri, imekuja muda ambao more fire imeshaimaliza. That's why umeona nimeidedicate humo ndani.
Hakuna kitu chochote ambacho ulisema sasa hapa nataka kutoa ngoma baada ya kuoa nikarekebishe labda kidogo kwa Walter, tuendane kidogo na hii hadhi ya kuoa na kila kitu?
Hapana. Hapana, hata yeye wote mwenyewe kuja kumpa taarifa kwamba mimi naoa alikuwa tulikuwa tushamaliza kurekodi tayari.
Yeah. So kitu gani ambacho kilikusurprise kwenye ngoma yako ya Mvumo wa Radi? Maana miaka mitatu na bado Walter akatuambia kuna vitu ilikuwa inabidi abadilishe kila wakati alipokuwa akisikiliza hiyo nyimbo. Kitu gani ambacho kwako yani kilikufanya mpaka ukahisi kama hii ngoma sio ya kwako hivi?
Kwa hiyo nimekuwa surprise kusikia hizo sauti za Wakongo, wanamuziki wa Kikongo ambao ndio mziki wao, watu wenye mziki wao. Umeelewa? Zikiwemo ndani ya nyimbo yangu, yani imekuwa utofauti mkubwa sana na nyimbo zangu zote ambazo nimeshawahi kufanya toka naanza muziki.
Kitu ambacho ulikifanya Walter kwenye ngoma yako na washikaji wa Kikongo ambao waliimba kwenye hiyo ngoma, ulivutiwa ulivyosikia kwa mara ya kwanza au ulianza kukosoa kosoa kidogo?
Nimevutiwa sana. Imeleta utofauti mkubwa sana katika nyimbo zangu zote ambazo tayari nilikuwa nimefanya before. Na nilichofurahi zaidi na zaidi kuwashirikisha, nilifanya Bella of course, lakini tulifanya mziki wa kibongo flavor fulani hivi, unanielewa, lakini huu ni ule wenyewe kabisa. Wa Kongo kabisa, ni mziki ambao unatawala Afrika nzima. Kwa hivyo nimevutiwa sana.
Before akijatokea kilichotokea wakaimba hawa Wakongo kwenye ngoma yako, ulikuwa na plan ya kufanya na mtu yoyote labda ngoma yako ya Mvumo wa Radi, au ulikuwa unataka usimame wewe kama Ali?
Nilikuwa na plan kufanya Fally, lakini kuna vitu vilitokea tukaona kwa nini nisimalize mimi mwenyewe, tukaweza kumaliza haraka haraka.
Ulikuwa hujawahi kukutana na watu ambao wameimba kwenye ngoma yako. Leo All Access imekufanya umeweza kukutana na 33 ambaye ameimba vizuri tu kwenye nyimbo yako. Kitu cha kwanza ambacho umezungumza naye ilikuwa ni nini?
Kitu cha kwanza nimesalimiana naye
Na baba yako na ndugu zako, nitakupa mapenzi mimi jawaipewa, taka sikie ya mvumo radi.
Jaza sauti ya pili eh? Yep, twende tena.
na amenisurprise kama ulivyoona, ni vocal zake ndi zinatoka kabisa kwamba unajua mwanamuziki utamjua tu kwa kwanza akiimba tu. Huwa watu tunaimbia tumboni, tuimbia hapa. Na sauti iliyokuwa yani inatumika, sauti ambayo inatumika inakuwaga imefunguka sana na unaweza ukaichezea unavyotaka.
Hey, tuishi kwa furaha, tupendane, we wangu wa moyoni. Ukisikia homa ile homa ya jiji ni wewe.
Verse ya pili ndio best part yangu.
Tuishi kwa furaha, tupendane, we wangu wa moyoni. Ukisikia homa ile homa ya jiji ni wewe. Wanajita ma sponsor, my love, siku zingue. Wanajona my boss lady, you my boss baby. Tena wife material, my honey bunny. Why, honey bunny unabana. Wengine wote wanaachia ya.
Okay, safi.
Sasa
Ngoja tuisikilize.
Moyoni ukisikia homa ile homa ya jiji ni wewe.
Nime appreciate sana talent yake na bado tutaendelea kuzungumza mengi.
Oh yeah, alikuwa ni Ali, tulikuwa tunapiga naye story kuhusiana na baada ya kukutana na 33 ambaye ameimba kwenye ngoma yake ya Mvumo wa Radi. Let's go back kwa Walter ambaye ni producer wako. Mmefanya ngoma so zaidi ya, yani zaidi ya ngoma moja, na mara nyingi imekuwa kila ngoma ikitoka inakuwa poa sana. Wewe na Walter mna kitu gani ambacho kinawafanya mkitoa kitu kinakuwa kizuri sana?
Nadhani kuna spirit ipo hapa. Vile vile chemistry nzuri, unajua wote kama yeye ni producer na nasubutu kusema hivyo ni producer mzuri na ni mkubwa Tanzania, ikiwezekana Afrika nzima, kwa sababu ni mmoja wa maproducer ambao wana produce kazi ambazo zinafanya vizuri Afrika. Na vile vile producer kama producer ana skills zake, lakini akiwa anafanya kazi na msanii ambaye ana vision kama mimi, najua jinsi gani kudili naye, ananisikiliza idea zangu na tunafanya pamoja, na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Hata mimi mwenyewe huwa na record, na mimi ni msanii mkongwe tu wa kuimba, lakini ukiona nimerekodi kwa Walter ujue kuna vitu vingi amenirekebisha katika kuimba na nini, yeye ikiwa yeye kama yeye mwenyewe, umeelewa? Na hivyo yani ndio ukitaka kujua chemistry ni ushirikiano. Ushirikiano wetu ni mzuri, kwa hiyo ndio maana kwa popote penye umoja ujue kuna mafanikio.
Story ni nyingi sana ambazo na wish kuzungumza na Ali, lakini ilikuwa ni kuhusiana na kufanya wewe uone sehemu ambako ngoma ambayo mpaka sasa hivi inatikisa kwenye masikio na kwenye macho ya watu wengi, Mvumo wa Radi. Hapa ni Combination Sound, sehemu ambayo ngoma ilitengenezwa kwa Man Walter. Ikitokea sasa hivi tukakwambia Ali, tunataka album mashabiki zako, utatujibu nini?
Nawapa album.
Ya gani ambayo ulikuwa nayo before hujaoa ambao sasa hivi unasema huwezi kuwa nayo kwa sababu tayari umeoa?
Tabia sahi yani bado sijajiandaa. Du, bale. Tabia gani ambayo nilikuwa nayo kabla sijaoa? Nilikuwa na tabia ya kukaa labda nje. Siko nyumbani. Kwa sababu najua of course niko idle tu. Lakini sasa hivi mke wangu yupo. Na ni lazima niweze kurudi nyumbani. Yaani nakuwa natamani nirudi nyumbani nimkute au nikae naye.
Promise yatadumu, kutaendelea hivyo hivyo au ndo upya upya hivi karibuni?
Na of course nakupromise kwamba mambo yatadumu, lakini Mungu ndio anayepanga. Ndio lengo langu kukaa naye na kukaa mimi na mke wangu milele mpaka Mungu atakapotutenganisha. Kwa kifo labda, kwa vitu vingine vyovyote, ila ndio lengo langu ambalo nikae na mwanamke wangu. Si ndio nilimchagua bana.
Inshallah, hata sisi tunahisi itakuwa, tunaamini itakuwa ni heri kwa sababu kamchagua mwenye Tanzania tu Mombasa, sababu sio mchezo. Neno lako la mwisho ambao unaweza kuambia mashabiki wa Ali ambao kuna mtu akikaa kwambia Alikiba anachola mpaka t-shirt yake Alikiba nini Kiba, yani anawish hata siku like akiingia Instagram akute hata umelike picha yake, yani jinsi ambavyo ana mapenzi na Alikiba, unaweza kumwambia kitu gani kupitia All Access?
Aendelee kunipenda. So mimi mwenyewe nawapenda sana, na vile vile kwa sababu ya natumia sana energy drink wakati nafanya show na wanavyonishangilia vile, nilikuwa natumia sana energy drink. Umeelewa? Sasa hivi nimetoa ya kwangu More Fire Energy Drink. Nikimwaga unu hapo mpaka saa 2 asubuhi.
Basi sawa. Hiyo Mofaya na Alikiba hatari sana. Hiyo ilikuwa ni story yetu ambayo tumeamua tupige pamoja na Ali baada ya Mvumo wa Radi video, audio, lakini tumekuwa hapa kutoka Combination Sound kwa Man Walter, na leo ilikuwa ni siku nzuri kwa sababu Ali ameweza kukutana pamoja na 33, mtu ambaye alikuwa hajakutana naye na amemuona, na ndo alifanya pia kitu kizuri kwenye ngoma ya Mvumo wa Radi. Endelea kutazama All Access. Bila shaka utakuwa umefahamu mambo mengi kuhusiana na utengenezaji wa ngoma hiyo ya Mvumo wa Radi kutoka kwa Alikiba na kila kitu kuhusu ngoma hiyo. Asante kwa kutazama All Access. Mimi naye tukutane tena next time. My name is Ziza. Cheki na mimi kwenye Instagram @ZizaMona, andika comments zako na mimi nitazipitia, alafu mambo mengine yatakuwa poa sana. Mimi naye tukutane tena kwenye All Access nyingine Jumanne ijayo.
Sasa sauti ya pili eh?
Tatizo lako sheri, unanistaajabisha unavyonipendaga kweli,
Yep, twende tena.
All Access.
roho inaniuma